Kuna mtoi fulani ko aged 17 alikuwa anatembea na knife.
Mm. Mhm.
Alafu mtoi mwenyewe anaitwa Anthony Camelo, but not Camelo Anthony.
Mm.
Wacha ni make sure nimemget right. Unajua kuna kuwaga na basketball anaitwa Carmelo Anthony.
Mm. Yeah.
So huyu mtoi walienda wamekosana na mtoi mwingine, alafu wacha ni cheki Carmelo Anthony.
Mm.
Okay, mtoi anaitwa Anthony nani jo? Kwani haikuwa Carmelo? Kwani amepoteza jina yake jo?
Mm.
Najua tu jina yake Anthony. Okay, acha niandike Anthony stabbing. So mtoi kulikuwa mpaka na footage akikimbia. Yes, ni Carmelo, but Carmelo yake ni inaanza na K, si ndio?
Mm. Mhm.
And inakuwa ni Frisco truck meet stabbing. So this is the story, eh?
Mhm.
Afa nini? Nearly $300,000 has been raised for Frisco murder suspect Carmelo Anthony, si ndio?
Mm.
Anthony was charged with murder after the stabbing of 17-year-old Austin Metcalf at a track meet last week.
Mhm.
As of Wednesday afternoon, a fundraiser, Gives and Go, had brought in more than 285,000. It had a goal of 300,000. A message on the page of Anthony ilisema, the narrative being spread is false, unjust, and harmful. As a family of faith, we are grateful for all your support during this trying period. Blah, blah, blah. Sindio? The fundraising has generated outrage on social media, with people calling on the platform to stop allowing donations.
Mhm.
So, story ni hapa sijui kwani hajapatiana the story, but story ni huyu mtoi moja, the black kid, eh? Anasema alikuwa attacked na huyu boy mwingine anaitwa Austin Metcalf, who's a white kid, and the fact that he was attacked, akaenda ametumia kisu kujidefend, but sasa kile alisahau ni ngozi yake ni black. So of course huko Texas, I think that's the reason why amekuwa charged na murder, because anaweza taka kujua sasa walikuwa na ineni, walikuwa na compare kesi yake na boy fulani alikuwa 17 years old, alikuwa anaitwa Rittenhouse.
Mm. Mm.
Unakumbuka Rittenhouse?
Mm.
Nakumbuka huyo boy? So acha nikupatie the two similarities, yes? So one kid is black, another kid is white, eh? So the white kid in a town he wasn't a resident of, protesting, sindio? Anthony at a track meet he was supposed to be at.
Mm.
Rittenhouse, the white kid, was 17, carrying a gun federally
Mm. Mhm.
outlawed until age 18.
Mm.
Kumbuka the white kid.
Mm. Yeah.
Age 17, carrying a knife, the black kid. Rittenhouse, white, was attacked after warning attackers he'd shoot, sindio? Anthony was attacked after warning attackers he'd defend himself. The white kid killed two, injured one. Black kid killed one. For the white kid, wali raise 586,940 from Conservatives for legal defense. Anthony, the black kid, Conservatives want legal defense fund shut down or legally garnished.
Mm.
The white kid acquitted, self-defense. The black kid, Conservatives want the heaviest legal sentence. Hii kitu kaile happen Texas, the probability ya mtoi kwenda jela ni next to z the black kid, it's like 100%.
Mm. To zero. Oh yeah.
I don't think any amount of money is going to save him from Texas. But wasee wako majuu, tuambieni cho, do you think he's going to be saved? Because I don't think he's going to be saved.
Mm.
I think he's still going to get jail. Place ka hizi jo ni trick, hizi ma red state jo kuwa involved na kitu kama hii. I don't know, mi hizi vitu mushindagwa how black kids are supposed to handle themselves kikwa tu country kama hii. Mi think inafaa kuwa tu ni fists na kukimbia, najua.
Mm. Just
Inakuanga ni he who fights and runs away lives to fight another day.
mm. 'Cause nini kumekuwa on some ish, 'cause another story, yeah? Imehappen tu majuzi. Nini video shows Idaho police shoot knife wielding autistic teenager.
So
Check the kid. Eh? He was autistic, alikuwa amepatikana kwa
Oh. Now which state was that?
Idaho. Idaho police. Huko ni wapi?
Oh, Idaho. Okay.
Yeah.
Idaho waga wapi?
So witness video captured Idaho police officers opening fire on an autistic teenager behind a fence as he was wielding a kitchen knife.
Idaho is not a state. Is it a state?
17-year-old Victor Perez was hospitalized in critical condition and had 9 bullets removed from his body and his leg amputated.
He's still alive, eh? Kwani it's
Yeah, hakuna any results of him dying.
kama iko alive ama iko dead.
But yeah, but tunacheki vile, yeah.
Try to imagine a 17-year-old kid. A 17-year-old kid hawezi fight na yeye. Like kama as a cop hawezi chukua kitu kama hata nini uende umfight mpaka umnyang'anye knife. You don't deserve to be a cop.
Yeah. Nchiki, all those troopers zenye zinakam zina surround the compound. Eh?
Yeah, nacheki kuna madhapo anaonyesha one kid. Aya, make sure utaturusha hiyo nini. So wacha to go back to uboy, eh? Black, eh?
Yeah.
When the teenager charged with murdering high school football star Austin Metcalf at a Texas track meet will not face the death penalty if he's convicted at trial, according to the local district attorney. Sindio? Carmelo Anthony, 17, who allegedly stabbed Metcalf in the heart at the Frisco athletic event last week, is protected from death row and even life without parole by the Supreme Court due to his age. Collin County District Greg Wills told WFAA. The Supreme Court has said not only can you not seek the death penalty against someone who committed a crime when they are 17, you can't even get life without parole. That would not be something we could do even if we wanted to. Nacheki. So yeah, huyo ni mtoi. So kile nashindagwa kwa Wakenya wale mna raise watu wa black huko, tuambie mnaambia nini juu ya kufight? 'Cause kufight mzungu jo, hiyo country mona ya kufight mzungu ni tricky jo.
Aizi, maybe kwa tu kwa ring. Maybe kwa tu, maybe your age you're just fighting some white boys, eh?
Yes.
But hii ingine ati nini aizi.
Janet Moi anasema the Idaho kid is alive in critical condition. Hii ndio kitu moja sitai understand na makara wa US. Like tukiwatchigi TV, vile wao ukaaga ni kama they know what they are doing. Nachikigi ma TV drama. But in real life they are the biggest like cowards. Ushachikigi makara wa nini? Wa Brito wakideal na knife crime.
Yeah.
Waga mostly ni hivyo. Na wana survivigi wengi wao. Alafu ulicheki kuna hii footage kwenda kwa round ya mse wa Asia. Ile anakuwa threatened kwa airport na some Asian dudes. Ule mse kama anarukia kwa shingo alafu ana twist hivi. Unajua vitu si uonaga kwa movies. Weza kurukia mse hivi alafu kuruka na kichwa yake hivi. Yeah, talidu hivyo. Like people disarm you without, but states inakuwaga simple. Utakuwa ti umeingiza mikono kwa mfuko.
Move, to move your hands slowly.
Remove your hands, remove your hands. By the time unaitoa hivi, pa, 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 pa. Mpaka unashindwa.
Put them.
Yes, if the Second Amendment makes you this scared, then it's not a good nini, because anywhere else in the world that's not happening. Alafu mostly pia kitu udhi ni this is mostly ni white and brown kids. So mtoi kama huyu Perez, nacheki cheki hizi mafala waga zimeshoot machuo zinashikagwa zikiwa live. Hiki fala kinaitwa Rittenhouse, kile kiliendaga clearly looking for someone to kill, si ndio?
Yeah.
Hiyo alafu cheki saizi vile zimejam na huu mtoi black. I know man, I don't know. It's tricky, but for me place kama hiyo, I think taking a few punches and running away if possible ni it's the way to go.
Yeah, they recommended in such a country.
Cause
Yeah.
yeah, cause mtoi I think kulikuwa na footage yake akikimbia mpaka akaruka like highway akihepa after hiyo kustabiana, and I'm there thinking, you're black man, you fucked yourself up man. Yeah, sinacheki, but it doesn't work hivo. So yeah, hivyo ndio ina nini, hiyo ndio kitu ina happen. So wacha tutacheki like what happens with that case, but I expect the black kid will still get prosecuted, because history ya a jury of your peers unafikaga pale jo, yes, unajua they'll be like somewhere like Texas, I expect more white people than black kwa hiyo jury, na race huplay a role kwa hiyo country.
And then they see you.
Unajua ukiwa black vile you are taken to be naturally we ni mse unapenda kudinyana plus kukua tu just criminal, unajua.
Not true.
So it's going to be tricky man.
Look at such savage.
Yes, So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.